Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi nimefuatilia sana hiki kipindi ambacho kina mvua nyingi sana ambazo mamlaka ya utabiri wamezitangaza. Nilikuwa na shauri kwa kipindi hiki wale mamlaka yanayohusika na masuala ya barabara, TANROADS, wale TARURA sijui, wale wizara ya ujenzi, huu ndio muda wa kupitia maeneo yote nchini na mikoa mikubwa ambayo ni korofi kipindi cha mvua, ili mvua zikikatika mjue mnaanzia wapi. Huwezi kujenga daraja wakati wa kiangazi hamna mvua, alafu kaja kulitest wakati wa mvua, lazima tu madhara makubwa yatatokea. Kwa hiyo kulingana na jiografia ya ardhi yetu na mazingira, huu ndio muda wa kusurvey kujua sehemu gani kuna tatizo, ili mkianza kujenga mnajenga vitu ambavyo vitakuwa ni imara. Unaona kuna madhara makubwa sana yametokea kutokana na miundombinu ambayo ipo. Kwa hiyo wizara husika ya wizara ya ujenzi au TARURA sijui wapi au watu wa barabara za mijini na vijijini, ndio muda wa kusurvey barabara zote kubwa, sehemu zenye mabonde, sehemu za kujenga madaraja, ndipo mtaweza kukabiliana na hii hali ya tofauti. Na hapo utapata shida sana. Hali ya hewa hii, mvua zikinyesha muda mrefu zinaleta maafa makubwa. Na mimi ushauri wangu ni huo, na inabidi uzingatiwe kwa sababu nimechunguza kwa muda mrefu. Daraja linajengwa wakati wa kiangazi, mvua zikinyesha ndipo mnakuja kujua lilikuwa ni imara au sio imara. Kwa sababu tunabidi tufanye vitu ambavyo vitakuwa ni endelevu kwa maslahi mapana ya taifa. Ikitokea maafa makubwa inatokea huku, mara daraja limekatika, mara mvua zimenyesha imeleta maafa. Na kitu kingine, watu ambao wanaishi maeneo ambayo ni korofi, msikubali wajenge jamani. Ndio hiyo inatokea watu wanakufa, taifa linaingia hasara. Kwa mimi nashauri, lakini ni kitu ambacho inabidi kifanyiwe kazi. Asante. Mtanzania. Mtanzania tu hao.